Na hizo shughuli, kumbuka shughuli haziishi.
Mm.
Na mji huu jinsi ulivyo ni mji ambao una shughuli kila kukicha. Na ukishajiingiza kwenye hicho chama cha kutunzana kwenye shughuli, jua wewe utakuwa mtumwa.
Si ndio? Mm.
Mambi, shughuli za mjini jinsi zilivyo, utakapotunzwa milioni 1 itabidi urudishe 2.
Mm.
Kipindi hicho una uwezo labda umepewa 1 umerudisha 2.
Mm.
Ukipewa 2 inabidi urudishe 4. Inapanda haishuki. Ndio inafikia hatua inabidi uwe unakopa, unakopa, unakopa. Umefikia kwenye milioni 10. Na sasa hivi mikopo jinsi ilivyo, itabidi uweke kitu chako cha thamani ambacho wanajua ukishindwa kurudisha kile kikave.
Mm. Mm.
Umeweka usafiri wako tena. Bado na shughuli unazitaka, usafiri umechukuliwa manake deni hujarudisha. Umetoka hapo umeanza kuweka fanicha zako za ndani.
Mm.
Mali zisizohamishika ndio mambo ambayo unawekeza kwenye mkopo.
Mambo ya nyumba sasa eh.
Mwisho wa siku kama mtu mmoja ameandika hapa, wanakuja hao wakopeshaji wanakuja kuanzisha vagi nyumbani kwako. Mume wako anaingia matatani, anaanza ugomvi, ugomvi kampiga yule kuja kudai mkopo, kampiga kapelekwa polisi.
Mm.
Haya dada wewe tena mwanamke ambaye una familia yako nzuri, una wakwe, sijui una wazazi wako, shughuli haijawahi kuisha.
Mm.
Leo kuna hii, kesho itatokea nyingine.
Ndo kama hivyo tunaona watu wana birthday 10 10.
Tunasema kwa sababu kila siku mtu ana birthday, na wewe kwa sababu unataka ile hela uliotoa, kwa sababu ushakopa unataka irudi, inabidi uanzishe shughuli tu ili mradi.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo unajua watu wanasema shughuli ya kujipa jina jipya.
Eh.
Hajazaliwa, sio shughuli ya kuzaliwa, sio send off, sio harusi.
Mm.
Anajipa jina jipya. Labda sasa hivi mimi naitwa Hadija, nataka nijiite Top in Town.
Mm.
Kwa naandaa shughuli ya kujiita Top in Town ili nichukue ile michango watakayotoa nikalipe deni.
Shughuli. Eh. Mm.
Sasa deni haliwezi kuisha kwa sababu kila siku wewe una shughuli mpya. Jamani, mdada usiyetulia ngozi mpaka hazina maji kwa ajili ya shughuli. Unajua mtu anywi maji akakaa chini akatulia kwa sababu kila siku anaenda kwenye shughuli.
Mm.
Shughuli anagida mama. Akikaa kidogo kipako kila siku yuko na vipako usoni.
Mm.
Kakosa nuru, anaonekana mtu kama kazeeka kwa sababu asiyelala. Shughuli unajua zinaanzaga saa ngapi zile?
Mm.
Shughuli zinaanzaga saa 8 usiku. Shughuli saa 8 ndo shughuli inaanza.
Ndo inaanza.
Haya, ushawaza inaisha saa ngapi? Wewe una watoto nyumbani. Haya, hao watoto unajua wameamkaje, wameendaje shule, familia yako inaendeleaje?
Aha.
Hawajui. Kila siku wako kwenye jamani, wanawake wenzangu, hapana.
Mm. Ifike pahala.
Tubadilike kwa kweli. Kopa kwa manufaa kama ambavyo amesema Mambi.
Mm.